Ambayo mimi nasema hapa pia ilikuwa imefanywa huko kwetu mbele, lakini unakuta kuna mahali lami imewekwa na imewekwa 2 months ago ama miezi 2 ambayo imepita, na unakuta wakati mtu anasimama katika lami ambayo haikuwa, unasikia mtu anasema one term. Mahali ya kukuwa na stima, stima iko katika mamboma, unasikia watu wanasema one term. Jameni, huyo ni uadui, si uadui? Mimi nataka kusema namna hii. Kuna mtu mmoja katika taifa letu la Kenya ambaye he has organized systematically hatred against the government, against those who are in government, against those who are supporting government, against the members of parliament who are supporting government. He has organized systematically hatred against the president, against the members of parliament, against senators, against MCAs who are supporting government, and many other leaders. Na huyo mtu tunamjua jina yake. Mnanielewa jameni? Hatutakubali, msikubali jameni. Watu wa Mpeketoni, msikubali. Tunajua hapa iko Wakikuyu, lazima tuongee ukweli na tuongee mchana. Hapa iko Wakikuyu, ni ukweli. Hapa ndiyo kwenu. Kwenu sio Nyeri, kwenu sio Kiambu, kwenu sio Murang'a, kwenu ni hapa Lamu. Kwa hivyo msije kuambiwa na mtu ambaye ametoka Nyeri, ambaye ametoka Munyoro, ati nyinyi ni Wakikuyu, ati nyinyi ni watu ya Rorere, ati nyinyi ni watu ya mlima. Nyinyi ni watu ya pwani. Huyo mtu Rigathi Gachagua ameweka chuki katika roho ya Wakikuyu, na tunamwambia jamii na Wakikuyu wale wanaweza sikia wasikie, msiitikie kuwekwa chuki katika roho zenu na mtu mmoja ambaye ako na chuki katika roho yake na anaitwa Rigathi Gachagua. Msikubali hata kamwe. Na sisi pia wale ambao wametoka katika hiyo Mlima Kenya, Wambere wako katika Mlima Kenya, Wambere sio Wakikuyu. Wameru wako katika Mlima Kenya, Wameru sio Wakikuyu. Waembu wako katika Mlima Kenya, Waembu sio Wakikuyu. Watharaka wako katika Mlima Kenya, Watharaka sio Wakikuyu. Wachuka wako katika Mlima Kenya, Wachuka sio Wakikuyu. Watigania wako katika Mlima Kenya, Watigania sio Wakikuyu. Mnanielewa? Mimi nasema namna hii, tusikubali kamwe.